Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nilikuwa naomba vijana ambao wanaopita pita wakae chini, na wale waliolala ni vema wakaamshwa, kwa sababu muda wenyewe ni bado. Hata ikiwa tukaruhusiwa tuondoke muda huu, sidhani kama kuna gari zinapatikana. Kwa hiyo kusubiria dufu zikipigwa, tukitamayul kwa sifa za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia huku tukisikia maneno matukufu yakisemwa ni jambo bora na zuri. Naomba vijana ambao wanaopita pita wakae chini, walimu wa madrasa naomba wawakalishe chini wanafunzi wao, ili haya yatakayosemwa alau faida moja au mbili kwa wale watakaosikiliza wapate. Awali ya yote nitambue uwepo wa naibu shekhe wa kata hii ambaye ni shekhe wa kata mwenyeji, lakini pia nitambue uwepo wa shekhe wa kata Manzese na mashekhe wote kwa ujumla. Itifaki imezingatiwa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Waislamu, mimi nitatumia dakika 5 badala ya dakika 7 ambazo nilizopewa. Nitapunguza dakika 2 nitumie dakika 5 kutokana na hali yenyewe inajieleza, kama mshairi alivyosema, lisanul hali afsahu min lisani almaqal, na wengine wakasema alhalu yantiqu, yani hali yenyewe ukiangalia inajieleza, haitaki tena mawaidha. Hali hii tunayoiona ni hali ambayo inajieleza kwamba hawataki tena mawaidha. Kwa hiyo na mimi nisirefushe maneno, nitaje hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kisha nikae chini. Yawezekana dakika 5 zisifike. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba akawaambia, atadiruna manil muflis, atadiruna manil muflisu, hivi mnamjua mtu aliyefilisika nani? Nani mtu aliyefilisika? Mnamjua mtu aliyefilisika? Haya maneno matukufu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapatikana katika kitabu cha Riyadhus Salihin kwa wale wenye kufuata maandiko matukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba wake watukufu, anawaambia atadiruna manil muflisu, hivi mwamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, almuflisu fina man la dirhama la wala mataa. Sisi Mtume tunavyojua mtu aliyefilisika ni yule ambaye hana pesa, hana mzigo wala hana mali. Huyo sisi ndio tunajua kafilisika ya Rasulullah. Sisi tunajua aliyefilisika ni yule ambaye man la dirhama la wala mataa, mtu ambaye hana pesa wala mali ndio huyo aliyefilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sivyo hivyo. Akamwambia almuflisu man yati min ummati yawm alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, aliyefilisika ni yule katika ummati wangu ambaye atakuja siku ya kiyama akiwa na swala kamili, khamsu salawati, swala 5 zilizoenea, tena kwa kuswali kwa muda wake ambao unaotakiwa, kama Allah alivyosema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, mtu ambaye kaja na swala iliyokamilika. Lakini sivyo hivyo tu, wasuyamin, hakaja siku ya kiyama akiwa na funga iliyokamilika, sio funga ile ya vipande vipande, unafunga leo kesho na vidonda vya tumbo, funga ile. Lakini akaja wazakatin, akaja aliyakuwa akatoa zaka sana. Lakini pamoja na hayo yote aliyoyafanya, pamoja na hayo yote hayo, swala nyingi, funga nyingi, zaka nyingi, lakini shatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia huyu amezini, Wa dharaba hadha, amempiga huyu. Yani kaja siku ya Kiyama pamoja na zile ibada, funga na zaka, lakini tayari ana mapengo mapengo ya kutukana watu, ana mapengo ya kuwasingizia watu wamezini alikuwa hawajazini, ana mapengo ya kuwapiga watu wanyonge, ana mapengo ya kuwadhulumu watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ukhidha min hasanatihi ila hasanati man dhalama au man fa'ala bihi dhaki, yatachukuliwa mema yake yale aliyoyafanya yale ambayo yanatokana na funga na swala na zaka, atapewa yule aliyemfanyia ule ubaya, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa. Pesa matumizi yake mwisho wapi, Sheikh Wakata? Duniani hapa. Matumizi ya kule ni kuchukuliwa zile amali, yani zinachukuliwa thawabu za yale matendo yako ya dunia, ndiyo yanakuwa malipo ya yule ulimfanyia ubaya. Kwa hiyo pamoja na haya yote kayafanya, yatachukuliwa mema yake alipo yule aliyemfanyia nini ubaya. Hata idha nafiyat, mpaka itafika hatua yale mema yote yatakwisha. Kwenye swala watadokoa mpaka watamaliza, kwenye funga watadokoa mpaka watamaliza, kwenye zaka watadokoa mpaka watamaliza, mpaka yule bwana mkubwa ataishiwa mema yote aliyofanya hapa duniani, yote ataishiwa. Fa ukhidhat sayatuhum wa turihat alayhi, kinachofanyika pale yanachukuliwa yale madhambi yao, yani baada ya yale watu wale uliowakopa, uliowapiga, uliowatukana, uliowasengenya, baada ya kukumaliza wewe yale mema yako, sasa mpaka madhambi yao pia yanachukuliwa, unabebeshwa wewe, unatupiwa wewe. Baada ya hapo waturiha ila nari, na unatupa motoni moja kwa moja. Nini maana ya kusema hadithi hii? Maana ya kusema hadithi hii, nimalizie neno moja, kusudio la hadithi, maana kila kitu kina kusudio lake. Sheikh, jaribu kidogo kuambia kwa Sheikh, mwambie kidogo akae kimya vijana. Vijana wakae kimya kidogo. Nini maana yake? Maana yake hivi, hapa tulipokusanyika tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe amesema kabisa, man salla alayya maratan wahida sallallahu alayhi ashara, atakayeniswalia mimi mtume mara ngapi? Moja. Mungu anampa ngapi? 10. Sasa basi, wakati zile mema zote ulizozifanya kupitia swala yako, funga yako, zaka yako tayari imekwisha, lakini tunaambiwa zile thawabu za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazitamegwa hata punje moja. Zile thawabu zile ambazo ulikuwa unaacha usingizi wako, unaacha shughuli zako, unakwenda kukusanyika kwa ajili ya nia ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile thawabu utakazozipata za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile hazimegwi hata theluthi moja. Kwa maana zile zinakwenda kuwa msaada ya kukusaidia wakati tayari uko kwa muflisi wa amali zako zote utazifanya, thawabu zote wamepewa wale ambao wewe uliowafanyia ubaya. Neno langu la kufungia, tusiache kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika moja ya faida yake kubwa, kumbe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe mema yake haya unayoandikiwa, kumbe siku ya kiyama hayamegwi kulipwa mtu, hayamegwi. Yani Mungu hata mwambia malaika, hebu chukua hizi thawabu zake hizi alizokuwa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu chukua. Thawabu za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitakuwa ni kinga, zitakuwa ni wiqayatan laka, ni kinga kwako, hazitamegwa hata thawabu moja haimegwi. Kwa hiyo yule anayekwambia bidaa bidaa, mwache yeye abaki na bidaa yake. Wewe fanya mambo ambayo unaona haya kwako yatakuwa yenye kukusaidia hapa duniani, lakini kesho akhera. Baada ya kusema maneno haya, nimshukuru MC kwa kunipa nafasi hii, lakini nimshukuru naibu Sheikh wa kata kwa kuridhia pia nisimame, maana hili ni eneo lake, anaweza akasema kaa chini. Pamoja na ushekhe wangu mimi anaweza, kwa sababu yeye ni sehemu yake na hapa ndio katika mamlaka yake, katika authority, umeona mamlaka yake. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, tuendeleeni ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye atakuwa sababu ya sisi hizi thawabu za kumtajataja zitabakia huko siku ya kiyama, hazimegwi, utachukuliwa, utapewa thawabu zako kama zilivyo. Sasa ukiacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Eti kwa kutegemea ibada zako, ibada ambazo unaswali una madeni, funga zako unafunga baadaye unazini, baada ya mwezi kuisha unaenda unazini. Hivi hizi sizo za kutegemea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.